Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV kutoka katika jiji la Arusha pale mkoa wa Arusha, wenyewe wanasema Geneva of Africa. Ninayo taarifa kubwa kabisa ambayo tunaelezwa zaidi ya wafanyakazi 85 wa chuo kikuu cha Mount Meru kilichoko mkoa wa Arusha, wakiwemo wanafunzi wa chuo hicho, wameandamana wakiwa na mabango kwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi na ulemavu Jenista Mhagama, wakilalamikia malimbikizo ya mishahara yao ya zaidi ya miezi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 1. Umenisikia kwamba zaidi ya wafanyakazi 85 wa chuo kikuu cha Mount Meru kilichoko mkoani Arusha, wakiwemo wanafunzi wa chuo hicho, wameandamana wakiwa na mabango kwenda kwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi na ulemavu Jenista Mhagama, wakilalamikia malimbikizo ya mishahara yao ya zaidi ya miezi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 1. Wakizungumza mbele ya waziri Mhagama aliyekuwa ziarani jijini Arusha katika ufunguzi wa kongamano la maendeleo ya jamii, wametoa kilio chao kwa kudai kuwa swala lao limeshindwa kutatuliwa katika ngazi mbalimbali walizopitia. Wamedai kwamba wamewasilisha malalamiko katika ngazi mbalimbali za serikali, lakini mpaka sasa hawajapata ufumbuzi wa stahiki zao kwa kuwa hata mwajiri wao hawamfahamu. Walioongeza kuwa mpaka kufikia siku ya jana waliamuriwa kuondoka chuoni hapo baada ya kuletewa askari wa kutuliza ghasia na kuwalazimisha kwenda likizo ya miezi 6 bila malipo, jambo ambalo walilipinga huku wakiwa na hofu ya kupoteza stahiki zao. Unaweza ukawasikiliza hapa.
Chuo ni kweli kilizuiwa udahili na watu wa TCU.
Tulia. Nani mkuu wa wilaya aseme anaijua issue.
Tuweze kupata taarifa hiyo vizuri vizuri, hata mimi ninaporudi ofisini kushughulika nijue naenda kushughulika na jambo gani.
Ndio.
Na mtu atakayenieleza ni mwenyeji wangu. Yeye ndo atanieleza.
Mheshimiwa Waziri, ni kweli chuo kilizuiwa udahili kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni uwezo wa chuo kujiendesha. Na chuo kilipozuiwa udahili, sisi kama mkoa, kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, aliniagiza nikafika chuoni, nikakutana na wanafunzi, nikakutana na uongozi wa chuo na baadhi ya wafanyakazi. Moja ya sababu iliyofanya chuo kufika hapa kuliko ni ufisadi. Kuna watu walikopa bilioni 3 benki, walienda kukopa benki kupitia chuo, zile bilioni 3 zikaliwa.
Kwenye hicho chuo.
Chuo kikajikuta kinashindwa kujiendesha kwa sababu fedha nyingi ilikuwa inakwenda kwa ajili ya kuservice ule mkopo. Kwa hiyo kinachobaki chuo kikawa kidogo. Na sisi kama serikali, kauli yetu ya kwanza tuliyofanya na sisi kama serikali tulichokifanya cha kwanza ni kuwakamata wale waliokuwa wamekwenda kuchukua ile fedha na kuila.
Mgogoro wa wafanyakazi ambao Mheshimiwa DC ameshaufanyia kazi wa chuo kikuu cha Mount Meru. Ni chuo kikuu cha kanisa. Sasa kuna timu ya wafanyakazi nadhani inatakiwa iondoke, waachishwe kazi kwa sababu ya mazingira ambayo yamekifikisha chuo kutokuweza kumudu kuendesha shughuli zao. Sasa tafuta chama cha wafanyakazi ambacho kilikuwa responsible kwa hawa wafanyakazi. Tafuta na timu yako ya watu ambao wana uwezo wa kuelewa matatizo ya wafanyakazi katika situation ya namna hii. Wafike kesho wakutane na mkuu wa Mheshimiwa DC hapa Arusha, wakutane na hawa wafanyakazi kusudi kama kuna jambo la kisheria la kuwashauri waweze kushauriwa, kama kuna njia ya kumaliza mgogoro kwa dialogue kusudi tuweze kuwasimamia kuumaliza. Kwa hiyo kuna haja ya kuja kuongeza nguvu kwa Mheshimiwa DC ili kutafuta njia ya kutatua mgogoro huo. Chuo ni cha kanisa, ni cha taasisi ya dini, na wafanyakazi wapo, na nimekutana na wafanyakazi wengi hapa. Kwa hiyo lete timu kesho. Lete timu kesho. Ilete timu kesho ije kusudi tuweze, ukishaileta hiyo timu kusudi iweze kusaidiana na timu ya wilaya ikutane na wafanyakazi. Kama ni masuala ya chama cha wafanyakazi lazima kije. Kama ni masuala ya kumaliza mgogoro kwa kutumia mazungumzo tuweze kumaliza, ni jambo jema. Lakini kama ni kufuata procedures za kisheria kusudi tuweze kuhitimisha, wafanyakazi wetu hawa Tanzania wapate haki zao, lakini pia mgogoro usiwepo kati ya mwajiri na wafanyakazi.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kuna haja ya kuongeza timu kuja kufanya kazi na Mheshimiwa DC. Ameanza kazi nzuri, lakini nadhani tuongeze timu, uongozi pia wa kanisa uweze kuwepo kusudi tulimalize sawa sawa. Haya, asante. Jamani, tumemaliza.
Haya, makofi kwa mama jamani. Asante sana.
Sasa niwaombe sana, atakayesimamia ni mkuu wa wilaya. Timu yangu naileta, itakutana na Mheshimiwa mkuu.
Kama hamna imani na mimi mseme mbele ya waziri.
Hapana.
Eh? Na?
Mama samahani.
Ndio.
Naomba niongee mimi nikiwa mwenyekiti. Alichokiongea.
Taarifa hii inakuwa ni kubwa kwa sababu nadhani ni nadra sana tangu Rais Magufuli aingie madarakani sijawahi kusikia taarifa za watumishi wa umma kuandamana kama ambavyo ilikuwa katika serikali ya awamu ya 4. Iko wazi tangu Rais Magufuli aingie madarakani, kwa kweli ishu za kuandamana sijui madaktari, sijui ama walimu, ama watumishi wa umma ama sekta nyingine, hata sekta private, ni nadra sana kusikia taarifa kama hizi. Lakini hii nimeisikia na naipa uzito wa aina yake, na ndio maana nasema ni taarifa kubwa kabisa kutoka Arusha, ambayo kwa kweli sidhani kama wahusika hawa watakuwa salama kwa jinsi ambavyo nafahamu hii serikali ya Magufuli inavyokomalia vitu kama hivi. Sawa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.